Mama, wewe usiwe na wasiwasi, umeshafika kituoni, masuala yote yataenda kama inavyotakiwa, sawa? Usi ndo mpaka unafika kituoni bado umesimama, piga magoti, pumbavu. Alafu umejifunga funga manini haya?
Nina ndozi.
Au umejifunga manini haya? Nyinyi ndio watu wasiojulikana. Mmoja wapo unamwangalia nani?
Kama anitambua
Ndio.
ndo mimi.
Haya macho yake yenye rangi tatu ni yale yale niliyaona kwenye CCTV kamera. Nilitaka nimshuti, lakini nikasema kiumbe mwenye njaa kama huyu siwezi kuharibu gypsum yangu. Nikamwacha, lakini ameiba vitu vingi sana vya gharama, vya gharama. Kijana nikikwambia ameiba hadi peni inaitwa paka.
Ngoja.
Nilinunua Sweden ya kubonyeza namna hii.
We mama, kuwa mkweli, kuwa mkweli.
Takuweka makofi, takumwaga ubongo. Mama samani kwanza kabla hujaendelea.
Hamna basi.
Wewe ni kabila gani?
Sasa kabila na kuibiwa vinaendanaje?
Wewe ni kabila gani?
Kwani na kabila limeibiwa?
Hapana, kuna vitu nataka nijaze kwenye fomu.
Nimeibiwa mali. Acha nitaje mali nilizoibiwa kwanza. Nimeibiwa vyombo, magari yamemshinda nje, ni magari ya gharama sana, ameng'oa visaidimira, mengine sijui kafanyaje, lakini ndani ndiye ametia uharibifu mkubwa sana. Amechukua manguo yangu yaliyodaliziwa mazuri ya lesi nilinunua Ghana kipindi kile. Amenunua mawigi yangu original nilichukua China, mengine Uturuki.
Wigi nimelitoa wapi? Wewe umefua nguo zako nimezikuta. Nilisema sijaiba, ni kweli sijaiba.
Nimeibiwa, afande, afande.
Mama endelea kusema, mimi sio mwizi.
Umeiba hujaiba?
Sijaiba, ila mama anaongea uongo.
Tulia, endelea.
Nje alichofanikiwa kuondoka nacho ni kagari kadogo kale ka ST ka mlinzi, kalikuwa full tank
Samani. ST ya nani?
ya mlinzi.
Wewe mlinzi wako na ST?
Ndio.
Siri za nyuma zimechanika kava, si ndivyo? Si, mimi niliota, nimeoteshwa.
Wewe umeiba hujaiba wewe?
Samani. Mimi nani kaiba? Unaona sura ya kuiba hii?
Kimya.
Sawa.
Kwa mamangu sikia. Hiyo ST ni ya mlinzi.
Ndio.
Mlinzi ana gari.
Mlinzi ana gari, sina mtuma shughuli mbalimbali.
Na mlinzi wake analala huyo.
Afande alisema hakuiba.
Sijaiba.
Usikilize
Samani, nisikilize. Lakini mama yangu, vitu vyote ulivyovitaja nikiangalia kwenye faili kuna vitu sijaviona humu. Yaani inaonekana kuna vitu unaviongeza. Na kabla kwanza tujaendelea na kesi, huwezi ukaingia kituoni ukatoka bure. Mtaacha kiasi cha 30,000 hapa.
30,000. Ujara.
30,000 kama nani ya laki.
Nitakupa laki, nitaacha laki.
Wewe umeiba wewe, wewe umeiba, kaa kimya.
Umeona mama watu walivyo. Sasa subiri nikwambie sasa. Eti mama, mimi wakati naingia, nilisema subiri kwanza. Sasa kwa mama nimeiba nimechukua. So mbona vitu hivyo navyo vingi?
Alisema hajaiba.
Mimi sijaiba, nimesema kabisa nilichukua. Mama alikuwa amelala, nikaamua kumsaidia kumwegeshea vitu. Uongo.
Askari, askari. Hii ni kwa msaada. Naona wewe mwenyewe kama unababaika, kijana anababaika. Mimi sitaki kulipwa. Naomba nieleweke jamani. Sikuja hapa kwa ajili ya kulipwa.
Aha, sasa.
Mimi nimekuja hapa kwa huruma.
Si unaona?
Mmoja tu.
Umenikamata.
Unasikia lafudhi yake anaonekana ni mtu.
Kaa kimya.
Umenikamata bila makosa ama watu wana shida. Wanataka unikulipe wewe.
Tulie, kijana tulie.
Sawa.
Lafudhi yako nasikia. Huyu ni mtu wa Mwanza huyu. Sasa kale ST kale tairi la nyuma ni bovu. Na kwa vile ina full tank anaweza akaondoka na kiwewe akaenda kufia njiani.
Nikaenda
Mimi sitaki tupoteze vijana. Nina huruma, arudishe lile gari, mtengenezee lile tairi, aondoke nalo.
Si unaona?
Kwa alivyoiba ni haina kosa.
Hapo alipo mbaya.
Kosa lipo, kosa lipo, ila kwa standard yangu ya maisha, kwa status yangu, mimi siwezi kufunga kijana ameiba ka ST kwangu.
Hilo gari umemwachia?
Nasema hivi, twende uangalie uharibifu aliofanya, halafu arudishe lile gari, nitengeneze lile tairi. Ndio shida iliyonileta hapa.
Alafu umpe hilo gari.
Afande, mbona unaonekana wewe una njaa?
Sasa kwa nini mtu aibe afu mwachie hilo gari? Mimi nakusaidia.
Sasa hiyo serikali nawaachia nyinyi.
Mimi nakusaidia lakini unikumbuke.
Serikali hiyo nawaachia nyinyi. Binafsi mimi sitaki kijana akafia njiani, ni wa Mwanza ataondoka.
Acha namuuliza.
Usiongee sana wewe. Nitakumwaga ubongo.
Mlipe au asinipige risasi mama? Mlipe.
Una 5,000 hapo tutie risasi, maana risasi hamna.
Mlipe aache kiburi.
Mimi sina 5,000 ya risasi wala sihitaji risasi.
Ah, kumbe hamna risasi sasa. Sasa mama, naomba ongee na mwizi wako.
Sema labda niagize nani, niagize aliteza ije ikuchukue ukakague nyumbani uharibifu uliojitokeza.
Sasa hayo ndio maneno. Na mimi na
Yaani tunaenda na gari yako ile.
Huwezi kupanda kwenye gari yangu. Na hayo magwandura sikupanda kwenye gari.
Yananuka tangu jana.
Hapo unaongea nini? Wewe si ndio mwizi wewe au?
Wewe umeenda kuoga saa ngapi tangu jana uliponikamata usiku?
Askari, twende kwenye point.
Okay, action.
Naendelea.
Ngoja niagize.
Ni faili?
Wewe tangu jana umeomba saa ngapi?
Mamangu sikia. Sikia. Jojo. Unasikiza nini na wewe? Wewe si mtuhumiwa.
Mimi mtuhumiwa, lakini nimemuibia mtu mwenye pesa zake mjini na atanitoa leo.
Sikia. Wewe hapa Dar es Salaam unaishi maeneo gani?
Nimemuibia sehemu ya Mikocheni.
Aisee, nisikilize. Dar es Salaam unaishi maeneo gani?
Mikocheni. Si
Halafu kijana, usifurahie kuwa mwizi.
Mama,
Umenigeuka.
Usifurahie kuwa mwizi.
naomba mjibu askari.
Ndio umenigeuka tena.
Tunaenda kisheria. Mama, unaishi hapa Dar es Salaam, unaishi maeneo gani?
Mimi nahisi Masaki ya nyuma.
Masaki.
Ya nyuma.
Ah, una watoto?
Ninao wengi tu, ila wote wako Ulaya.
Unataka kuwa mtoto wake.
Ina maana nyumbani mnaishi watu wangapi?
Sasa askari unataka kuja kunilinda?
Hapana.
Nina walinzi wa kutosha.
Naandika takwimu kwenye faili. Nimefungua faili la kuibiwa. Nataka nijue details zote za nyumbani kwako. Nyumbani mnaishi watu wangapi?
Naishi na walinzi 7
Walinzi saba.
na mimi na mume wangu
Alafu walinzi wana magari.
wote.
Kwa hata mimi nikiwa nasema nikiwa natoka huko nakuja kulinda kule.
Usibishane na mimi nimeyakosa magari.
Tulia si. Unachezea risasi. Unachezea bunduki.
Si haina risasi, unaogopa nini?
Sikia.
Afande, twende twende.
Jamaa, sikia sasa, sikia mamangu, sikia, sikia. Yaani mimi nikiwa natoka huku, mimi nakuja kule na mimi nalinda.
Usimsikilize na mama, nisikilize mimi.
Sihitaji mlinzi mwingine, ila nasema huyu kijana gari lile atachukua, lakini nyie kama walinzi wa raia na mali zetu, inabidi adhabu mtamtafutia nyinyi.
Na mimi nataka gari.
Mama, hapo sipo sasa, wataniua hao, wananjaa,
Sikia sasa. Nipe na mimi hata na mimi nifanyie hata KST. Mimi namshughulikia huyu ni
unamshughulikiani?
KST na mimi ya mamangu.
IST gani kama ya kwangu? Mama mpe ya mlinzi wako yule mwingine kile kinadili kipikipiki kile kilichooza nimekuta ulikuwa umekipaki pembeni kile, sio ukichukua.
Achana naye. Mamangu.
Yaani hii ndio tatizo la watu kutosoma. Ukutana na askari hakusoma. Sasa hapa nimeleta kesi lakini njaa, mlinzi hajasoma.
Mwizi hajasoma.
Mwende shule, muwe na elimu. Ndio maana Wachaga haya sisi tunasomaga bwana.
Ndio. Mimi nimeiba kwa sababu sina elimu. Kwa uongo mama?
Ndio maana sisi tunataka tusome.
Sikia.
Vijana msome. Sasa hata askari ameacha kazi yake, anaanza kuniambia mimi
Ndio.
Alafu na wewe mama usianze kunishambulia, sawa?
sikia sikia.
Ujue mimi ni askari.
We. Ni askari.
Na mimi sina shida na hizo hela zako. Ila kama umeamua kunipa wewe nipe.
Wewe mimi
So uanze kunichamba sasa, unaanza kunipanda kichwani. Unajua utanipanda kichwani wewe.
na anasema hivi.
Usianze kunipanda kichwani ujue.
Tena mimi naweza kupanda hata puani.
Mimi nikaweka ndani wote wewe na huyu mwizi wako.
Fanya hivyo uone kituo kitakavyofungwa.
Mimi
Mama, nakupa ushauri, siku nyingine makufuli usiweke magumu kufunguka. Yale imenisumbua sana jana usiku la geti. Nini wewe mbona unaniangalia hivyo kinanili?
Sikia. Sikia mama.
kijana mpaka hapo andika maelekezo, ashakiri kuwa ni mwizi.
Sikia, sikia sasa.
Mpaka hapo andika maelekezo.
Umenigeuka?
Haya, kuandika maelezo na yenyewe unalipia.
Andika maelezo, ashakiri kuwa ni mwizi.
Ni kuandika maelezo unalipia.
Nishasema, umesema 30,000, nikasema nitakupa laki. Una tatizo gani?
Ulishaangalia movie ya Gajini? Gajini huwa anasahau dakika 15, dakika 15 anakumbuka. Mimi zile zilikuwa sio akili yangu. Nishasahau. Mama, mimi nilisema nimeiba. Saa ngapi? Mimi sio mwizi.
Mama sikia. Twende kwanza, usimsema agiza aliteza NG.
Naagiza aliteza, lakini twende mahakamani.
Aliteza sio vipi?
Twende mahakamani. Ona kazi imekushinda.
Njoo.
Tusiongelee habari za IST, ni bora unifunge.
Sikia.
Unifunge.
Sikia sasa.
Mambo ya IST achana nayo. Nifunge nikae gerezani. Nikitoka nitauza mwenyewe. Wakati na hivyo ulikuwepo, nimesumbuka sana. Gari yenyewe ile mbovu imeseleka mkaemsio kidogo nini?
Simama juu.
Haina bundu, haina risasi ambayo nipige najua. Haya fanya na tumia makofi sio bunduki.
Una dharau wewe. Simama juu. Wanataka kumwaga ubongo, nilikuwa namdanganya yule mama.
Nimefungua mwaka.
Nataka kumwaga ubongo.
Ni mwage. Unajua nataka IST sikupi, nipe kafungue selo niingie ndani nipeleka mwenyewe.
Ah, pita hivi.
Tangulia.
Yaani askari ndo akae mbele. Tembea hivi.